Ni katika uzinduzi wa mradi wa mpango mkakati wa kuondosha kipindupindu hapa visiwani Zanzibar ambao unachukua takriban miaka 10 kutoka 2018 hadi 2027, na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua rasmi mpango huo. Baada ya uzinduzi huo, Dr. Shein ameelezea mikakati ya serikali ya kupambana na maradhi mbalimbali kwa kuimarisha vitendea kazi na kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya ili kufanikisha mikakati hiyo. Amesema ni wajibu kwa watendaji wote kuhakikisha wanakuwa na usimamizi wa sheria ili mpango huo uweze kuleta tija visiwani Zanzibar.
Kusimamia sheria zetu. Zanzibar tuna sheria nyingi sana, hasa hizi za afya ya jamii, public health laws, tangu wakati wa kikoloni, kali sana. Tumeregeza kamba kidogo miaka 20 25 iliyopita. Zamani nyumba yako ukimwaga maji machafu nyuma, ukionekana unakamatwa na nyumba yenyewe inafungwa, inafungiwa kwa muda, unapewa muda, fanya hivi mara ya pili na wewe unashtakiwa. Siku hizi nani anashtakiwa?
Hatua hii inahitaji ushiriki wa kila mtu, kila raia, kila taasisi na kila msimamizi wa sheria, kama alivyoelekeza Rais kwamba kazi sio tu fedha peke yake au mpango peke yake, lakini ule wajibu wetu wa kila mmoja wetu wa kuhakikisha hii kazi ya kupambana na uchafu inamalizika.
Kwa upande wa wananchi, wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar huku akisisitiza suala la utunzaji wa mazingira katika maeneo yote ili lengo la kuondoa ugonjwa wa kipindupindu visiwani Zanzibar liweze kufanikiwa.
Inatupaswa tuwe tayari kuweza kupokea ile elimu ambayo serikali yetu inatupa, na kimsingi lazima tuwe tayari kubadilisha mazingira yetu ili kuweza kuepukana kabisa na haya maradhi ya kipindupindu. Nafikiri Zanzibar bila kipindupindu inawezekana kabisa.
Kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa maradhi, epidemiolojia na maabara na ya tahadhari ili kuhakikisha utambuzi wa mapema wa maradhi na uchukuaji wa hatua za haraka kunapozuka mlipuko wa kipindupindu.
Bado juhudi zaidi zinatakikana kuchukuliwa ili kuhakikisha mpango huu mkakati wa kuondoa kipindupindu hapa visiwani Zanzibar unaweza kufikiwa. Kutoka ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil hapa visiwani Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.